Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa na yenye muonekano mzuri zaidi ambayo ina vyumba vitatu, ambapo kati ya vyumba vitatu chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni self, chumba kingine ni single, lakini pia ina dining, jiko, store pamoja na choo na bafu. Nyumba yetu hii ni nzuri na yenye muonekano mzuri kama ambavyo unaweza kuona. Sasa naomba nikufafanulie zaidi kwa muonekano ambao utakaoona hapo mbele. Utakaoona hapo mbele ni ramani ambayo itakuwa inaonyesha mchoro wa ramani yenyewe. Hii ndio ramani yetu. Ramani yetu ina upana wa jumla ya mita 15.1 na urefu wa jumla mita 12.1. Kama ambavyo unaweza kuona, vipimo hivyo ni vipimo vya kawaida na ni jengo ambalo sio kubwa sana, ila tu ni jengo lenye kila kitu, mahitaji yote ambayo ni yanahitajika katika nyumba, basi kwenye nyumba hii yapo. Kitu kingine ambacho naweza kukwambia, jengo hili ni jengo ambalo lina usalama mkubwa sana. Naomba nikuonyeshe, nikutajie qualifications za nyumba hii. Kwanza, ina sebule kubwa, hapo pameandikwa sitting, lakini pia upande wa kushoto kuna dining, ni sehemu ya kula chakula. Mbele ya dining kuna kitchen, hii ni jiko letu, lakini ukienda mbele zaidi kuna store. Hii ni store kubwa tu ya kutosha ambayo unaweza ukahifadhi vyakula na vitu vingine vyote vinahusiana na jikoni. Kushoto kwake kuna kitchen porch ambayo ni veranda ya upande wa jikoni. Ukija kulia kuna choo na bafu kama ambavyo unaweza kuona. Nyumba yetu ni kubwa, huwezi kuweka choo na bafu ikawa sehemu moja. Na ndio maana tumeweza kutenganisha kuwe na choo lakini pia kuwe na bafu. Baada ya hapo unakuja kukutana na chumba ambacho ni single. Chumba ambacho ni single ni lazima kiwe karibu na choo kwa sababu muhusika wa chumba hicho hatumii choo, hana choo ndani. Baada ya chumba ambacho ni single tunakuja kukuta self bedroom. Self bedroom ni chumba ambacho kina choo ndani. Hapo tunaweza tukaelewana. Hapa kuna self bedroom lakini pia kuna master bedroom ambayo ina sehemu ya kubadilishia nguo pamoja na choo chake. Tofauti yake kati ya master na self nafikiri wewe mwenyewe umeiona hapo. Master ni kubwa kuliko self. Self ni chumba chenye choo ndani, lakini master ni chumba chenye choo ndani ikiwa na vitu vingine vya ziada kama sehemu ya kubadilishia nguo, pamoja chumba chake pia kinakuwa ni kikubwa zaidi kuliko chumba cha self. Nafikiri umenielewa, na zifuatazo ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo nimeweza kukuonyesha hapo awali. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili. Jengo ni zuri la kuvutia ambalo ni la kisasa zaidi, ambalo hautajutia kulimiliki au hautajutia kujenga nyumba kama hii, kwa sababu ni nyumba ambayo itakuwa inakuvutia kila siku ambayo utakuwa ukiangalia au ukitazama nyumba yako. Hizi ni pande zote za nyumba kama unaweza kuona. Huu ndio upande wa jikoni, hii ndio veranda ya upande wa jikoni. Hii hapa veranda ya upande wa jikoni. Lakini pia ramani zingine nyingi, usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda. Tupo Facebook, Instagram, tupo Twitter, mitandao yote ya kijamii tunapatikana mpaka TikTok. Lakini pia usiache kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili uweze kufikiwa na kazi zingine nyingi zaidi ambazo tumekuwa tukiziweka. Asanteni sana, karibuni. Naitwa Revocatus James.